Ni mitandao, na kama kuna ajenda sita ya PR ni mitandao vile vile ya kijamii. Unamwangalia Millard Ayo, unaangalia global media, lakini it's no longer about magazeti ambayo yalikuwa reference. Mwaka 2004 Rais mstaafu Benjamin Mkapa alipata kutoa moja ya hotuba nzito ambayo yeye mwenyewe aliipa kichwa cha habari kiitwa ushupavu wa uongozi, The College of Leadership. Maana alitoa headline ya kwa title zote mbili. Ile hotuba ilikuwa ndani ya neki ya CCM, lakini reference yake akiwaasa wana CCM wenzake ndani ya halmashauri kuu ya taifa, alisema msisukumwe na mambo ya vyombo vya habari katika mustakabali wa urais mwaka 2005, kwa sababu wakati huo sisi ndio tulikuwa tukiandika au vyombo tukiandika ndio vilikuwa vina shape agenda. Mzee Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa hafanyi jambo pasipo vyombo vya habari. Hotuba zote za mwisho zile za mwaka 95 kabla hajaondoka, nakumbuka alikuwa anajadili, anakumbuka na vyombo vya habari. Kwa hiyo kwa ufupi, vyombo vya habari lazima tuanze kufanya, kutukubali kushirikiana na watu wasomi, wanazuoni wa aina ya Baruani ambaye tutaweza leo, ili tujue mustakabali wetu wa mbele, kwa sababu kwa muktadha wa leo kidogo tumepoteza mwelekeo, kwa sababu tupo katika kipindi kigumu cha mpito cha kiteknolojia, lakini zaidi hata ya aina ya waandishi wa habari ambao wanazalishwa. Kama leo hii vyuo vikuu jenerali anaweza kusema ni extended secondary schools. Hivyo vyuo vikuu vinatoa waandishi wa habari wa namna gani?
Asante sana Absalom Kibanda kwa kutuachia maswali.
Naam.
Bila shaka ni sehemu mjadala huu. Nitakuja kwako dadangu Haura Shamte. Tunaambiwa kwamba anavyosema Kibanda hapa kwamba tuna nakisi kubwa sana ya uandishi wa habari ndani ya waandishi wa habari. Uandishi wa habari wenyewe ule ambao nyinyi ambao mliusomea na mko mkafanya kazi unakosekana hivi sasa. Ndipo hapo tunakosea wapi? Kipi ambacho kwa hivyo kinasababisha kwamba ukosekane huo uandishi wa habari ambao ulitarajiwa uende wa kusimamia masuala, wa kulinda demokrasia na wa kusimamia pia uwajibikaji?
Hivi sawa hapa?
Sasa.
Asante. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Mimi naitwa Haura Shamte, ni mwandishi wa habari wa zamani kidogo na ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Waandishi wa Habari za Maendeleo Zanzibar wa Hamaza. Tunaona tatizo katika uandishi wa habari. Sasa hivi vyuo vya uandishi wa habari viko vingi, hata Zanzibar viko vingi, viko vyuo vya serikali, viko vyuo vingine vile vile vya Chama cha Mapinduzi na viko vyuo binafsi. Lakini tatizo ni kwamba ile nini inayotoka lile zao linalotoka na vyuo vile, utashangaa, unajiuliza kweli hawa ni waandishi wa habari? Uandishi wao uko katika mashaka sana. Mi nakumbuka nilipoanza kazi DTV mwaka 1995, nini yangu ya kwanza, assignment yangu ya kwanza nilikuwa napewa, niliambiwa niende mahakamani. Kwa hivyo kule mahakamani, kwa nini? Kwa sababu kumbe ndio unajengwa uwe mwandishi mzuri zaidi. Mitikisiko ya mahakamani, mahakamani ukikosea neno moja tu ujue kwamba uko katika matatizo. Mimi nilikwenda mahakamani siku hiyo, kukawa na kesi inachekesha kidogo. Sasa nikacheka. Nilipocheka hakimu aliamrisha pale pale, askari kamata huyo, peleka ndani. Nilitetemeka mpaka mikojo ikataka kunitoka. Sasa baadaye sasa nikamwambia samahani, badala ya kumwambia samahani mheshimiwa hakimu, nikamwambia samahani mheshimiwa mshtakiwa. Hakimu na mwenyewe akacheka. Sasa nikasema mimi sitaki tena kwenda mahakamani, lakini wahariri wangu wakanihimiza niende, na kweli kwa sababu unakuja unakuwa accurate sana. Sasa waandishi wa leo, kwanza suala la mahakamani hawaendi kabisa kabisa, hilo la kwanza. La pili, uandishi wenyewe umekumbwa na matatizo ya kimazingira. Matatizo ya kimazingira kwa maana ni kwamba kuna mikono ya serikali, kuna mikono ya wanasiasa, na kuna mikono ya wafanyabiashara. Kwa hivyo mwandishi anaweza akaambiwa stori hiyo usiitoe. Yaani kwanza unajiuliza nani kajua kama kuna stori hii? Stori imekuja newsroom, kuna wahariri na wewe tu, lakini inakuja amri kutoka juu. Inamwambia mhariri stori hiyo isitoke. Na jambo hili halijatokea zamani, limetokea juzi tu. Wanaambiwa stori hii msitoe. Sasa katika hali kama hiyo, kusema kweli kufanya kazi ya uandishi wa habari ni ngumu sana sana. Haya, viko vyombo ambavyo vyenyewe vina, kwa mfano vyombo vinavyomilikiwa na vyama vya siasa, wanaambiwa kabisa stori ya kwanza iwe ya rais, stori ya pili iwe ya mke wa rais, au kama stori ni ya mke wa rais iwe hiyo. Hata stori ikija ya makamu wa kwanza wa rais, stori hiyo isitoki. Mara nyingi sana stori za makamu wa kwanza wa rais zinapata blackout. Hakuna, haambiwi hata kama alikuwepo, hatajwi hata kama kasema nini. Kwa hivyo katika vyombo vya vinavyomilikiwa na serikali au chama tawala tunayaona hayo. Katika vyombo vinavyomilikiwa na wapinzani na yenyewe pia hawawapi waandishi muda wa kufanya stori za uchunguzi, stori za kuleta maendeleo. Kwa hivyo stori zetu zinakuwa yani ni nyepesi sana kupita maelezo. Huna hamu ya kusoma gazeti, labda sasa hivi kuangalia hivyo vishkwambi, na ukiangalia unaangalia channels kidogo sana maalum. Kwa hivyo sasa hivi uandishi wa habari uko katika transition mbaya mbaya mno. Wao wenyewe kwanza, vyombo vya habari havina uwezo wa kuwa sustain, hawawezi kuwahudumia, hawawezi kutoa mishahara, kwa sababu vyombo vingi vya habari havipati hata matangazo, na vyombo vya habari vinaendeshwa na matangazo. Kwa hivyo hawawezi kulipwa waandishi. Kwa hivyo waandishi wanajitafutia wenyewe. Kwa hivyo matokeo yake rushwa ndio inaongoza katika vyombo vya habari. Mwandishi kama huyo hawezi kuwa mwandishi mzuri hata siku moja. Unakuta mwandishi anapokea rushwa, ama atoe hiyo habari ama asitoe habari. Kwa hivyo wenyewe tunachofuata ni brown envelope. Mwandishi ni alisema, yani saa zote yeye story yake ni alisema, alisema, alisema. Hakuna argument katika story, hakuna kutafakari, hatafakarishi watu. Kwa hivyo katika hali kama hiyo, waandishi wa kileo ni lazima walete ombwe sana, na hawatawasaidia wanasiasa, hawatasaidia maendeleo ya nchi vile vile. Asante.
Asante sana kabisa dadangu Hura Shamte, asante kwa kutupa undani wa sababu kwa nini tupo hapa tulipokosea katika hili. Nitakuja kwako Salma Saidi kabla sijakwenda kwa ndugu yangu Khalifa hapa, na nitakuja kwako kwa sababu mahsusi kabisa. Bi Haura hapa amezungumzia kuhusu dhana hii ya tunaishi Zanzibar ambayo iko chini ya serikali ya umoja wa kitaifa, na tunaambiwa tupo katika maridhiano. Katika hali kama hiyo, tungetarajia kwamba maridhiano yakisike pia kupitia vyombo vya habari, Salma. Na Haura hapa anatuambia kwamba hatuoni mwakisiko kwamba tuna serikali ya umoja wa kitaifa, tuna serikali ya maridhiano panapohusika tasnia yetu ya habari. Upo Zanzibar hapa wewe, unashuhudia vitu vilivyopo, tupe picha ilivyo.
Asante sana. Kwanza salamu alaikum. Kwa kulijibu hili suala kuna kiutafiti kidogo nimeona bora nikiuandike. Miongoni mwa ujenzi wa demokrasia ni harakati za uchaguzi na wananchi kunyanyua sauti zao. Lakini kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, shule ya kihabari, 10% ya taarifa za kihabari zilizofanyiwa uchunguzi ni kutoka zinazotoa nafasi kwa wananchi ni kidogo sana wananchi kupaza sauti zao na kueleza mahitaji yao katika uchaguzi mkuu wa 2020. Lakini zaidi ni 52% kuwa na chanzo kimoja tu kwa taarifa. Kwa maana hiyo, taarifa nyingi zimekuwa ni za viongozi wakuu, mawaziri na watendaji wakuu. Nimeanza hivi nikitaka kujenga hoja yangu kwamba alichokisema Bi Haura ni sahihi, na swali lako naloniuliza kuhusiana na habari ya maridhiano ni kweli, ni kwamba nafasi ndogo zinatoka kwa upande Wa pili wa maridhiano. Tunafahamu kwamba serikali ya umoja wa kitaifa imeundwa katika vyama viwili vikuu, cha CCM na upande wa ACT Wazalendo, na ndio maana kuna rais wa Zanzibar, kuna na makamu wa kwanza wa rais. Lakini cha kusikitisha sana, mfano mdogo tu nataka niutoe. Jana taarifa za hapa nimeziandika kwa sababu nimeangalia stori ya kwanza, item ya kwanza tunaita. Item ya kwanza ilikuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwakabidhi au akila lunch pamoja na vijana ambao wametoka kucheza mpira walioshinda, wanaitwa Karume Boys. Hiyo ni stori ya michezo, kawaida huwa inawekwa kwenye michezo na si aghlab kuwekwa kwenye item ya kwanza, lakini hiyo ndio ilikuwa stori ya kwanza katika ZBC. Stori ya pili imekwenda Dar es Salaam. Mr. Biteko alikuwa anazungumzia suala la kodi, ulipwaji wa kodi. Item ya tatu ni Stone Town mjini, wapigaji dawa wakipiga dawa za malaria kujikinga na malaria. Na stori ya nne ndio stori ya makamu wa kwanza wa rais Othman Masoud. Kwa hiyo hiyo ndiyo hali na hiyo ndiyo picha ya televisheni zetu zinavyofanya kazi, na ndiyo picha ya redio zetu zinavyofanya kazi, na ndiyo picha za hata mitandao ya kijamii inavyofanya kazi. Tukisema vyombo vya habari havitoi usawa, vinaanzia juu. Vinaanzia juu kwenye serikali yenyewe hata huku chini. Na ndio maana hata huo utafiti wa 2020 unaosema kwamba ni 10% tu ya sauti za wananchi zinanyanyuliwa. Lakini hata viongozi wenyewe kuna huo ubaguzi. Kwa hivyo ikifika katika nchi katika hatua kama hiyo kwamba viongozi wenyewe wanabaguana katika level ya juu, usitarajie kutokuwepo na ubaguzi katika level ya chini au ya katikati. Kwa hiyo tuna safari ndefu ya kuwa, mimi ninavyofahamu, serikali ya umoja wa kitaifa imekuja kwa mambo makuu matatu, pengine yapo mengi. Kwanza, kusameheana, kusahau yaliyopita na kusonga mbele. Sasa ikiwa mpaka leo serikali wao wenyewe viongozi wakuu hawaaminiani, tusitarajie wananchi wakawa wanaaminiana. Tusitarajie kujenga misingi wakati vyombo vya habari ndivyo tunavyoviita kwamba vyombo vya habari ndio vyenye kutoa elimu kwa wananchi, vyenye kutoa taarifa kwa wananchi, vyenye kutoa nafasi kwa wananchi katika kueleza maoni yao, malalamiko yao na matatizo yao, ili viongozi wa juu wapate taarifa. Wao wenyewe viongozi wa juu wanabaguana. Je, huku kwa wananchi kutakuwaje? Sasa nikisema tuna safari ndefu kwa sababu kwanza kunatakiwa kujengwe imani ya kweli kweli kwa viongozi wa juu ndani ya serikali. Juzi nimemsikiliza kwa umakini sana Rais wa Zanzibar alipokuwa anazungumza. Rais wa Zanzibar alikuwa anazungumza na watendaji wakati wa kuwaapisha wakuu wa mikoa, na akasema tuna tatizo kwamba viongozi hawafahamiani, mkuu yani mbunge na mwakilishi hawasemeshani, waziri na katibu mkuu hawazungumzi, tutafanya vipi kazi? Nakubaliana na yeye 100% kauli yake kwamba ikiwa hamzungumzi, ikiwa mnafanya kazi kwa kuogopana au kila mmoja anamwekea chuki mwenzake, kazi hazendi. Lakini je, yeye na wakuu wake wawili wanafahamiana? Wanashauriana? Wanafanya kazi pamoja? Kweli yeye na mawaziri wake wanafanya kazi pamoja? Kwa hiyo ni swali muhimu sana kulijua sisi kama waandishi wa habari, tukianzia wao wenyewe juu huko wanaendesha vipi serikali. Kweli serikali inaendeshwa kwa mfumo wa serikali ya umoja wa kitaifa au ni mtu mmoja tu anayeongoza? Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo.
Asante sana Salma, asante. Na umeacha na swali ambalo kwa sababu umetaja marejeo yako ni chombo cha habari cha serikali tuseme, umetaja ZBC, lakini tuna The Chanzo au tuna hapa Khalifa Saidi. Si uzungumzie chombo chako peke yako sasa. The Chanzo ni kielezo tu cha kwamba kuna vyombo vya habari. Amesema hapa Salma Baraka yetu kwamba kwa hakika hasa hizi vyombo vya habari tunaposema tunazungumzia kuhusu vyombo vya habari vilivyoko nje ya vile ambavyo vimezoeleka, televisheni, magazeti na redio. Kuna watu kama nyinyi, kuna watu kama Max Sense na Jamii Forums, kuna mitandao ya kijamii kadhaa, kuna majukwaa makubwa ambayo ndiko hasa umma uliko. Lipi jukumu lenu sasa panapoonekana ombwe hili la baina ya vyombo rasmi vinavyoitwa rasmi vya habari na umma upande mmoja, Mnaingia nyinyi sasa ambao mpaka sasa mnaambiwa si vyombo rasmi, lakini mmefanya kazi kubwa sana. Lipi jukumu lenu sasa katika kuziba lile ombwe ambalo lipo
Asante sana, nasikika na
sana?
shukran. Sijui kwa kweli nizungumzie nini. Wazee wangu hapa na dadangu wamenimaliza, lakini kwa ufupi labda jukumu letu sisi ni kudhibiti madaraka. Kama chombo cha habari kazi yako kubwa ni kucontrol power. Sasa iwe ni gazeti, ni redio, ni chombo cha mtandaoni, lakini huko nitakuja nitafafanua zaidi. Mimi nilikuwa nataka niseme ni kweli tuna hali mbaya ya uandishi wa habari Tanzania, lakini lazima tukiri kwamba wapo watu wanafanya mambo makubwa huko chini, zamani na sasa. Na hapa nataka nimtaje my brother Jabir ambaye yuko hapa Zanzibar miaka mingi anapambana kuhakikisha kwamba vyombo vya habari vinatimiza wajibu wake sawa sawa, na kusema kweli ametuhamasisha, anatuinspire sana. Kwa hiyo yeah, big shout out to him. Lakini watu wamemtaja Brother Maxence na Jamii Forums. Yes, wanafanya mambo makubwa sana. Sote tunajua kazi za Jamii Forums tangu zamani na mpaka sasa, mambo makubwa tu yamefichuliwa kwenye Jamii Forums. Dada yangu Salma Saidi, sote tunamfahamu, pushing the boundaries, pushing the limits. Kwa hiyo of course generally or collectively tuna hali mbaya, lakini wapo watu wanafanya mambo mazuri kwenye tunasema on the ground, kwenye tasnia.
Tasnia.
Na pengine tunaweza kuongeza nguvu kwenye hao ambao wanafanya mazuri. Lakini sasa nije nizungumzie collectively, kwa ujumla, nikiangalia tasnia yetu ya habari collectively, baada ya kushasema kwamba wapo watu mmoja mmoja, chombo kimoja kimoja ambacho kinajaribu kudefy ile zuio na vitu vingine. Hali yetu sisi ya vyombo vya habari ni mbaya sana hapa Tanzania, ni mbaya sana, na ni mbaya sana kwa sababu sisi serikali yetu iko obsessed na control. Serikali yetu sisi ya Tanzania inapenda sana mambo ya udhibiti. Na hii haipo kwenye tasnia ya habari tu. Tunaona obsession ya serikali yetu kwenye masuala ya udhibiti kwenye vyama vya siasa. Tunaona obsession ya serikali yetu kwenye masuala ya udhibiti kwenye namna NGO zinavyofanya kazi. Tunaona obsession ya serikali yetu kwenye masuala ya udhibiti kwenye namna vyombo vya habari vinavyofanya kazi. Hapa sasa hivi tunazungumza, kuna chombo kikubwa tu cha habari Tanzania cha magazeti ambacho kinafanya kazi kinyume na sheria, unaelewa, kulingana na sheria ya habari iliyopo. Tuna sheria ya habari ya wanaita Media Services Act ya 2016 ambayo inataka ili chombo cha habari kimilikiwe Tanzania lazima kimilikiwe na mwenyeji kwa 51%. Na tunafahamu kwa mfano kampuni ya Mwananchi Communications Limited inamilikiwa na mgeni na hawajapata mtu wa kumuuzia. Kwa hiyo ipo kinyume na sheria. Kwa hiyo imagine una kampuni kama hii kubwa ambayo ina magazeti very influential, na serikali ina nisemeje, imetunga sheria ambayo inaifanya hii kampuni ioperate illegally, lakini haifungii. Kwa sababu gani? Kwa sababu inataka itumie kwa ajili ya maslahi yake mwenyewe. Kwa hiyo sisi kusema kweli, hali yetu ya uandishi wa habari ni mbaya sana. Ili uwe mwandishi wa habari Tanzania, lazima upate leseni ambayo unapaswa uirenew kila mwaka kutoka serikalini. Yaani hapo mwaka ukiisha, mimi na Salma lazima tuende serikalini Tuombe leseni ya kufanya uandishi wa habari. Wanaita press card, but it's a license. Ni leseni renewable every year. Chombo changu cha habari ili kiweze kufanya kazi lazima niende TCRA, niombe leseni renewable every year. Sasa jamani, hebu fikiria, mimi ni mwandishi wa habari, napaswa nifanye kazi yangu ya kudhibiti madaraka, kucontrol power, because that's the essence of the fourth estate. Na hii dhana ya fourth estate kwa nini inakuwa applied kwa vyombo vya habari na sio ualimu, sio uhandisi, sio udaktari? Ni kwa sababu ya uwezo wa vyombo vya habari kucontrol power, kwamba tuna the government of the executive, tuna judiciary, tuna parliament, lakini bado watu wakaona haitoshi, inabidi tuongeze muhimili mwingine wa nne utakaosaidia kucontrol power, ambao ndio vyombo vya habari. And why we need to control power? Kwa sababu sisi kama nchi tumeamua kufuata misingi ya kidemokrasia, Na sisi pia tumeamua kufuata itikadi ya ujamhuri, si ndio? Na itikadi ya ujamhuri, at the core of republicanism, ni kukataa kutawaliwa, ni watu kuwa huru. Kwa hiyo hapo ndipo dhana nzima ya udhibiti wa madaraka unapokuja. Sasa mimi nadhibitije madaraka endapo kama mwenye madaraka ndiye anayepaswa kuniruhusu mimi kufanya kazi? Kwamba kila mwaka lazima nende nikaombe leseni ya kufanya kazi kutoka kwa serikali. Press card wanatoa idara ya habari maelezo kwa Tanzania bara. License ya chombo changu cha habari wanatoa TCRA. Hawa ni watu ambao mimi napaswa niwawajibishe kwenye kazi zangu za kila siku za uandishi wa habari. Hivi inaingia akilini kweli kwamba mimi nimwajibishe mtu kama TCRA au nimwajibishe mtu kama serikali ambaye mwisho wa mwaka lazima nende kwake nipige magoti anipe leseni? Na sio vyombo vya habari vya mtandaoni tu, hata magazeti. Magazeti lazima yapate leseni kutoka kwa idara ya habari maelezo. Gazeti hili kweli litakuja kuandika habari ambayo serikali haitaipenda na hili gazeti litabaki kuwa hai, na halibaki kuwa hai kwa sababu tumeshaona magazeti mengi tu yakifungiwa. Kwa hiyo sisi tuna kazi kubwa sana, na ndio maana tumekuwa tukisema kwenye majukwaa mbalimbali kwamba kama kweli tunaamini vyombo vya habari vinaweza kutoa mchango kwenye kusukuma maendeleo ya nchi yetu, ni lazima vyombo vya habari viwachiwe vijiregulate vyenyewe. Tunaita self regulation ndiyo best international practice all over the world. Nchi zote ambazo zina appreciate umuhimu wa vyombo vya habari kwenye kudhibiti madaraka, vyombo vya habari vimeachwa vijiregulate. Hapa sisi Tanzania tuna MCT. MCT ndiyo iliyokuwa inapaswa itoe hizi accreditation, kwa sababu ni chombo huru, ni chombo ambacho kinaundwa na waandishi wa habari wenyewe. MCT ndio ilikuwa inapaswa inipe mimi accreditation, sio serikali inipe mimi accreditation. Lakini sasa hivi serikali inanipa mimi accreditation, halafu huku nakuja kujidanganya eti naweza nikaandika habari ambayo itaikosoa. Kwa hiyo unaona kabisa mazingira ambayo tunafanya kazi ni mazingira ya kiunafiki unafiki, mazingira ambayo mtu hataki kusema kwamba sipendi vyombo vya habari, lakini kwa sababu anataka pesa za wazungu anajifanya anajali uandishi wa habari. Kwa hiyo unakuwa kuna unafiki unafiki.
Asante.
Na nadhani nimalizie hapo.
Naam, nikushukuru sana Khalifa. Asante sana kabisa kwa kutuvunja moyo.
Au vipi?
Naam, asante kwa kutuvunja moyo. Manake na nilidhani kwamba kutoka kwa kijana nitapata mawazo kwamba tunasonga mbele, lakini ameanza vizuri kutuambia kwamba kuna mifano michache ambayo ipo inaonyesha kwamba mambo yanafanyika, lakini picha kwa jumla ni hiyo. Na hapa bila shaka najua kwamba muda wetu unasonga mbele na sikuona katika ratiba kwamba natakiwa tuwe na mjadala baada ya hapa. Asante.
Kwa hivyo tutakuwa na sehemu pekee yetu. Sasa nilikuwa na tuje katika sehemu ya pili sasa na ya mwisho, maana nusu saa ya mwisho iliyobakia hii. Tufanyeje sasa? Hii ndio hali yetu. Hivi ndivyo tulivyo hivi sasa. Je, tunaweza kujikwamua? Tunaweza kuja katika jukumu ambalo tumeumbiwa sisi waandishi wa habari kuwa huo muhimili wa nne na tukalitimize pasavyo, au angalau tukaja mifano ambayo huko nyuma iliwahi kuwepo katika nchi hii, tulikuwa na vyombo vya habari ambavyo viliwahi kweli kuwa muhimili wa nne vikawa vinafanya kazi yake. Tunaanzia hapo, tunatoaje hapo tulipo? Tujisahihisha vipi? Absalom.
Naam, nakushukuru sana Gasani. Nadhani nitaanzia pale nilipoishia, lakini kwa kuchagiza hoja ambazo zimetolewa na wenzangu. Jukumu la kuvifanya vyombo vya habari vitimize wajibu wake, kwanza kama chachu ya kujenga demokrasia, lakini kama muhimili wa nne wa dola, lakini jambo la mwisho katika misingi ya kiwajibikaji, hili si jukumu la vyombo vya habari peke yake. Hili ni jukumu la kitaifa, ni dhima ya bunge kwa maana ya kutunga sheria, ni dhima na wajibu wa serikali, lakini zaidi wananchi wenyewe, kwa sababu vyombo vya habari ni mali ya umma. Na ndio maana hata precedence ya kutolewa kwa press card ambayo ina nembo ya taifa, regardless kama huyu mwandishi wa habari anafanya kazi kwenye chombo gani, kwamba kutumikia chombo cha habari unabeba wajibu kwa umma. Ubebi wajibu kwa chombo chako cha habari, ubebi wajibu wa chama kama si mfanyabiashara anayekuajiri. Mimi nimepata kuwa mhariri mtendaji kwa miaka 6 wa gazeti ambalo mmiliki wake alikuwa ni kiongozi mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini nilikubaliana naye na nilikuwa mwenyekiti wa jukwaa la wahariri kama tumekubaliana katika misingi kwamba chombo hiki cha habari kitaandika habari za watu za viongozi wote wa kitaifa. Na kwa bahati mbaya sana niseme, ndio maana niko hapa leo, miongoni mwa watu ambao na vyama ambavyo niliviandika sana habari ilikuwa chama cha CUF wakati ule na Maalim Seif. Hata wakati mwingine ndugu yangu Jussa alikuwa anasema sasa huyu haya ni mapenzi tu kwa baba yako au nini? Nikasema hapana, kwa sababu ya wajibu anaotimiza kama kiongozi, kwamba unaona. Na ndio maana mwaka 2009 huyu mzee tunayemuenzi leo alikuja na viongozi wenzake wa CUF, wakaja na ajenda ya ombwe la uongozi, ajenda ya ombwe la uongozi kitaifa, na akafikiria akasema vyombo vya habari vinabidi vijenge taswira hiyo. Akapitia kwa mhariri mtendaji wa Tanzania Daima kwamba akasema, Kibanda, najua wewe sio mwanakafu, lakini tunajua bila vyombo vya habari ujumbe wetu hauwezi kufika. Tukakaa pale Diamond Jubilee tukajadili mjadala wa kitaifa wa wana CCM, wana CUF na vyombo vyote vya habari. Huu ni mwaka 2009, kamera zilikuwa zimejaa kwenye ukumbi ule. Kesho yake baada ya ule mjadala, vyombo vyote vya habari vya ndani na nje ya nchi, hata ambavyo CUF, Maalim Seif na Lipumba wakati hawakuvialika, vilifika vyenyewe. Shughuli kama hii leo tuiangalie kwa muktadha wa vyombo vya habari, si swala la kualika. Leo hii mimi ningesikia Maalim wakfu wa Maalim Seif umeandaa shughuli kama hii, yaani Jussa na wenzake walikuwa wanapambana na sisi pale, wanatukuta tumefika wenyewe, hatusubiri kualikwa, kwamba tumekuja kufanya coverage. Kwa hiyo mnafanya coverage, hamlipwi kitu, hamdai chochote, kwa sababu thamani ni ile habari na taarifa. Kwa hiyo unaviangalia vyombo vya habari kwa namna hiyo. Jana nadhani ni Zito aliongea rejea ya uchawa ambayo alisema ni rejea ya kihistoria, lakini kwa bahati mbaya hii rejea ya kihistoria ndani ya vyombo vya habari ndio imekuwa na madhara mabaya zaidi. Sasa hii kwa kujibu swali la ndugu yangu Gasani hapa, huu si wajibu wetu tu sisi kama wanahabari. Viongozi wa serikali lazima wafanye kile ambacho mwalimu alisema, mtu mwenye akili akikushauri jambo la kijinga na wewe ukalikubali, anakudharau.
Asante.
Asante sana Absalom, asante sana kabisa. Nimekumbushwa kwamba kumbe nilitakiwa muda huu wa saa 1 pia ni sehemu michango kutoka kwenu, nadhani kwamba ni sisi peke yetu, na kwa hivyo sitokwenda tena kwenu kwenye panelist hapa kupata michango. Kwanza nitaomba angalau, najua muda umeenda, na nitaomba waandaaji waniongeze dakika 10 kiasi, kwa sababu nimefanya kosa hilo, na dakika hizi 15 kiasi kabla dakika 10 za kurudi kwenu kufanya majumuisho, nitaomba tuje kwenu sasa hadhira, wachangiaji yote ambaye angependa kuchangia katika hili, naomba inue mkono. Na kwanza nitaanza huku mkono wangu wa kushoto, nimemwona Sheikh Salum mwandishi habari mkongwe pale, alafu nitakuja Jabir, alafu nitakuja kwako hapa Ahmad, alafu nitakuja kwako hapa Mheshimiwa mbunge Khalifa. Tuje Sheikh Salum, dakika 2.
Asalamu alaikum.
Asante, karibu.
Alaikum salam.
Kwanza nafurahi nyote isipokuwa mmoja hapo wanafunzi wangu, nawapongeza. Nitaanzia na hivi alivyozungumza Kibanda kwamba chombo cha habari kina nembo ya taifa. Mnaiona press card hii toka wakati wa Mwalimu, kuonyesha nguvu za chombo cha habari. Pili, nataka kuweka wazi, Bihaura kaanza kazi 1995. Mimi nimeanza kazi Daily News 1965, miaka 30 kabla. Nataka kusema kwa ukweli wangu, sijawahi kuona press freedom nchi hii kama chini ya mtu mmoja anaitwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Chini ya Mwalimu, japo kuwa ni chama kimoja, nataka kuhakikishieni, yeye alikuwa ndio editor in chief. Hajawahi hata siku moja kuja kutupa instructions, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Daily News kafanya mara moja tu, na nimewahi kuambia watu, kaandika makala editorial, yeye ndio editor in chief. Mwanzo kabisa, samahani wahariri wangu, na ilikuwa mambo ya kisiasa, ugomvi wake na kiongozi mmoja wa Afrika. Baada ya siku hiyo nini, siku moja kaja katuita nyumbani ghafla usiku, kanuna Mwalimu, namuuliza Maria nini? Anasema mnamuudhi. Tukauliza tumefanya nini? Akasema hili gazeti ni la Watanzania, nikitaka langu nitafanya Butiama Times, sitaki kuona kila siku habari zangu, kwa sababu siku tatu tu mfululizo tumekeri habari zake page 1. Huyo ndio Mwalimu. Na mnamjua Maalim Seif nikiwa press secretary wake, siku zote alikuwa anaheshimu press freedom. Hapa Zanzibar niliona jambo zuri, tumeanza mikutano, lakini leo mwezi wa 4, kwa sababu gani? Masuala magumu. Lakini tunachofanya sisi ni public watchdog. Viongozi kwa kawaida katika nchi za Kiafrika wanadanganywa na wasaidizi wao, hawajui kinachoendelea. Mwalimu alikuwa anajua kwa sababu alikuwa anakutana na wazee wa Temeke, Magomeni, sijui na wapi, kila mmoja kapangiwa anacheza naye bao. Kwa hivyo hawezi kutokea viongozi kudanganywa. Sasa katika jamii yetu lazima uwe na press freedom, uhuru wa magazeti. Nani kazungumza hapo kijana huyo habari ya regulations? Mimi nashangaa, nimesomesha Ghana, nimesomesha Nigeria, nasomesha Rwanda, nasomesha Burundi, hata wale wana regulate wenyewe. Kwa nini kwa mwandishi wa habari akikosea gazeti linafungwa, wakati mwalimu akibaka haifungwi skuli? Tujiulize. Au daktari haifungwi hospitali? Woga wote wa nini? Hii nchi yetu. Siku moja tulimwambia mwalimu, tuliandika makala wale mabashkuna wale nawaita wakaamaki, tuliandika tu, mwalimu, this is not your motherland, it is our motherland, kwamba sio hii nchi si yako, ni yetu. Jamaa wakaenda kama ndio, kawa wamesema kweli, mimi nakosea. Na ndio maana tunazungumza hii Tanzania.
Asante.
Namalizia, vyombo vya habari tuanze kuwaamsha watu pamoja na marais wote wa muungano na nani na mawaziri, waache kusema serikali yangu, serikali inayoiongoza.
Asante.
La mwisho,
Sheikh Salum, Absalom.
nisije nikasahau. La mwisho tu naomba tuvitizame vyuo vyetu vya waandishi wa habari. Huwezi kuwa mwandishi wa habari kwa wiki tatu. Kibanda sijui kusomesha muda gani, tutakumbuka mwenyewe na wengine. Chombo cha habari haiwezekani. Ndio kama tulivyokuwa nao walimu siku hizi, mwalimu miezi mitatu, zamani mwalimu miaka mitatu, miwili theory, moja practical.
Kwa hivyo waandishi wa habari vile pia tuna wajibu wa kuvitizama vyuo vyetu ili tupate waandishi wa habari wa kweli.
Asante.
Asante sana.
Asante sana Sheikh Salum, asante sana kabisa mwandishi wa habari mkongwe. Naam, senior mwingine hapo ni mpe Bwana Jabir Idris. Dakika 2 Bwana Jabir, nakuomba sana.
Asante sana. Mimi ndio Jabir Idrisa. Broken politics ndio kila kitu ni kwa sababu ya broken politics. We are missing those items. Hatuna siasa njema, hatuna uongozi bora, hatuna utawala mzuri. Yaliyobaki ni results. Unapanda mbegu mbovu, utapata nini? Una kiongozi ambaye si mwajibikaji, hajapata power kwa ridhaa ya wananchi. Result nini? Atadhibiti rushwa? Atatoa freedom kwa media zifanye kazi? Definitely he or she will not do. Kwa hiyo muktadha mzuri sana, tuna miss mambo muhimu hayo, tunabagua wananchi, wananchi classes tunaweka hawa ni wema, tuwape vitambulisho, tuwape fursa za ajira na nini. Hawa wabaya, they can go to hell. Result, we are missing those items, tunarudi kule kule. It is true. It needs courage to be courageous. Mwandishi wa kusifiwa na jamii, you will be different na mwandishi ambaye umaskini umemzonga. Of course, hata na mimi umaskini umemzonga, lakini nakula umaskini wangu. Najua wananchi ndio wenye mamlaka, sauti zao lazima zisikike. We are helping those voiceless zije juu, kwa sababu ndio jukumu letu.
Voiceless.
Kwa hiyo mimi sihitaji sifa za serikali huko nini, au najua mi mchochezi, everything, majina mabaya yote ni Jabir Idrisa na wenzake kidogo, kwa sababu I will never kuwa pamba pamba. I'm telling them the truth, na ukweli unauma. Tuna sheria hapa ya habari ya mwaka gani? Leo ni mwaka wa 10 na tunahangaika tupate sheria nzuri. Bwana mkubwa huyu ni miaka 3 sasa, ahadi tu. Na mwenyewe ndo huyo Mzee Salim kasema alianza utaratibu mzuri wa kuja kwenye media, leo wameacha. Tunauliza huko, Mheshimiwa Rais Mwinyi vipi, ana nini mwezi wa 4 sijui wa 5 huu? Nyinyi mnauliza maswali ya kumsokota. Hatumsokoti sisi, it is people. Na yeye aliahidi kutumikia wananchi, na kwa sababu yeye hatoi hiyo freedom na mawaziri na watendaji mpaka sheha, there is no freedom.
Asante.
Fourth estate itafanya kazi wapi? Asante.
Asante sana kakaangu Jabir Idrisa, mwandishi wa habari senior kabisa. Niliona mkono uliinuka hapa, alafu nitakuja kwa Mheshimiwa Khalifa hapa. Naam, mpe Bwana Hamad Yusuf. Halafu gender balance unavyosema. Sijapata mkono kutoka kwa mama zangu na dada zangu hapa.
Naitwa Hamadi Yusuf, ni katibu wa idara ya Bunge, Baraza la Wawakilishi na Serikali za Mitaa, chama cha ACT Wazalendo. Nakubaliana na wale wenye kusildi kwamba vyombo vya habari ni moja kati ya muhimili wanne wa dola. Binafsi niliwahi kulishuhudia hili kwa macho yangu siku ya tarehe 2 Septemba 2012 katika kijiji cha Nyololo pale Iringa, siku ambayo mwandishi wa habari Daudi Mwangosi marehemu aliuawa na vyombo vya dola. Na kama mnakumbuka siku ile, kamanda wa polisi wa mkoa wa Iringa Michael Kamuhanda ndiye wa mwanzo aliyetoa taarifa kwa vyombo vya habari kwamba Daudi Mwangosi aliuawa na wafuasi wa Chadema kwa kurushiwa kitu chenye ncha kali. Lakini kilichokuja kutokea, waandishi wa habari ambao walikuwa kwenye tukio wakiwa msituni wakatuma picha ya matukio yale Katika mtandao wa kijamii wa Jamii Forum, na ukweli ukaanza kuthibitika kwamba Daudi Mwangosi aliuawa na jeshi la polisi. Hilo ni jambo ambalo nimelishuhudia na nathibitisha hilo. Lakini la pili, nikirudi hapa kwetu mwaka 2010 tulifanya mabadiliko ya katiba, mabadiliko ya 10 ya katiba ya kuruhusu serikali ya umoja wa kitaifa. Lakini jambo kubwa kama hili ambalo lilitarajiwa kuwaleta wananchi pamoja, kuzika hasa manachuki katika nchi yetu, kusahau yaliyopita na kuangalia mbele kama taifa, mpaka sasa hakuna sheria yoyote iliyopitishwa katika Baraza la Wawakilishi ili kuweka tafsiri, maana na dhamira kama taifa kwa ajili ya mwelekeo mpya. Kwa hiyo sasa narudi kwenu waandishi wa habari kwamba mnayo dhima kubwa kwa ajili ya kuyahoji, kuyaeleza na kuwafahamisha watu ili viongozi wetu wa sasa na watakaokuja waone kwamba hii serikali ya umoja wa kitaifa si kwa sababu ya sura za watu, ni kwa sababu kulikuwa na jambo lilitokea, watu wakakaa mezani wakataka kuzika tofauti zetu na kuleta mustakbali mwema wa taifa letu. Asante sana mwenyekiti.
Asante sana Bwana Hamad Yusuf, asante sana kabisa. Naam, Mheshimiwa Khalifa hapa, halafu ikiwa kuna katika mama zangu dada zangu hapa yote ambaye angependa kuchangia, nitachukua mkono huo ikibidi.
Asante sana. Mimi naitwa Khalifa Mohamed Issa. Natokea kule Mtambwe, kisiwani Pemba. Kwa kweli niruhusuni ni mkote ndugu yangu Kibanda aliposema muktadha wa sasa wa vyombo vya habari unatia shaka. Hii tu underlined. Na bahati nzuri wanahabari wetu wote nguli ambao wako mbele hapa, kila mmoja kakiri kwa maneno yake kwamba kuna matatizo katika muhimili huu ambao japo sio rasmi, lakini muhimili wa nne wa dola. Kwa kweli, kwanza tukubaliane, hatuna consistency katika mambo, matokeo mengi. Tunajua habari ni current issues zile ambazo zinatokea jana leo, ni jambo la msingi. Lakini kuna baadhi ya mambo kama alivyosema ndugu Hamadi hapa, ni mambo ya kutia mkazo kila wakati. Kama una gazeti basi unazungumza habari za leo na jana, lakini za nyuma huzisahau. Kama alivyosema, tuna jambo ambalo Maalim mzee wetu, kiongozi wetu, katika umri wake, nusu ya umri wake kalipigania, lakini nafika pahala linasahauliwa. Kwa mfano, kaingia katika maridhiano mara ngapi? Lakini pia katika uhai wake wa mwisho mwisho kuna makubaliano katika hii serikali ambayo ipo, katika matokeo mbalimbali yaliyotokea, mpaka yeye akainamisha shingo na akasema okay, tuingie tena katika maridhiano, wakati kuna watu wameuliwa katika uchaguzi wa 2020. Kuna watu mpaka leo wana majeraha katika mili yao, wana risasi katika mili yao. Basi alau wapewe kifuta jasho, kifuta machozi. Lakini jambo hili limekuwa ni zito, chenga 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 chenga. Mambo kama haya, ndugu zangu waandishi, pia nyinyi mngalikuwa kila wakati mnayakumbusha. Jana tumeambiwa hapa tu heal madonda. Tunahilije? Mwaka 95 tulisema okay, tumeuliwa, tumenyang'anywa, sawa. 2000 hivyo hivyo, 2005, 2010, 20. Kila siku sisi, kila siku wananchi hao. Kwa hivyo mimi waandishi nasema bado mnayo dhima kubwa. Acheni manake kutegemea watu wajitoe muhanga kwa kweli. Waandishi wajitoe muhanga. Nyeupe waite nyeupe, nyeusi waite nyeusi, lolote takalokuwa na liwe, lakini wamelisema wazi. Tusisubiri kama alivyosema ndugu yangu pale mwandishi naye, Kwamba ya njia yake yeye anaidhibiti, tudhibiti njia zetu, tuseme kwa manufaa ya wananchi na kwa ustawi wa nchi yetu. Kwa hivyo mimi nimalizie kwa kusema waandishi kwa kweli weni committed, tufanyeni kazi ambayo tutapata thawabu, tutapata malipo kutoka na Mwenyezi Mungu, ili tuweze kuyaanika baadhi ya mambo yaliyopo ya ubaguzi katika serikali yetu, mambo kama hayo ya mauaji katika kila ukija uchaguzi. Watu leo wana hofu uchaguzi 2025 utakuwaje ilahi? Ndio kakuta juzi kwa mfano, na mwisho kabisa kwa mfano uchaguzi wa juzi tu, uchaguzi mdogo wa Mtambwe, tumeshuhudia mambo ya ajabu kabisa na tukiona katika magazeti. Mimi binafsi nimegundua katika kituo kimoja cha Uondwe, nimekwenda pale, kuna askari katika vyombo vya dola hivi wana mapanga. Nimefika mpaka kwenye gari nikawaona, kuna mmoja na kipande cha nondo, wamejivaa mambo ya mavazi ya ajabu ajabu, tena wamo katika gari, sio gari ya binafsi, ni gari ya chombo cha dola. Wengine wana manini mabunduki, wanatembea katika vituo. Jamani, uchaguzi mdogo, aliyekufa pale maskini ni mwakilishi wa ACT Wazalendo. Hatusemi ilikuwa ACT Wazalendo wapewe tu kiti kile, hapana, lakini alo free and fair uchaguzi, wanakwenda watu wanapiga kura, aliyeshinda apewe. Lakini mapanga kwenye vituo, nondo, mabunduki, askari wamepita na FFU na mabendera mekundu, unakwenda katika vituo, magari 25 ya dola, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, RPC. Jamani, jamani, leo tunafika tusameheane, tusameheane. Kwa kweli inaliza, inasikitisha, hata kusema mimi natamani nilie kwa sababu nimeyashuhudia mimi mwenyewe. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Khalifa. Bahati mbaya sana najua muda unamalizika, mikono sana inakuja mingi hivi sasa, kuna mikono mitano shaiona. Muda umemalizika jamani, msamehe sana.
Mzee Kasongo.
Nitampa bila shaka, nilikuwa nataka kusema hivyo kwamba namuona comrade hapa Kasongo, Hamza Kasongo, kuna dadangu kule Sofia Ngalapi na mwingine pale namuona na mwingine na kule mwingine hapo Ndeza Hashim.
Mzee Kasongo.
Muda umemalizika sana, naomba mniruhusu niwaruhusu watu wawili peke yake. Nimruhusu Bingalapi, nimruhusu pia Comrade Kasongo hapa. Bingalapi dakika yako moja, alafu Comrade dakika yako moja pia. Mtanisamehe sana.
Asante sana, salamu alaikum. Samahani nimechelewa kidogo, kwa hiyo presentation sijaziwahi, lakini najua wajumbe wamechangia na mimi naomba nichangie tu kwa uchache kwamba kweli tunahitaji tuwe na naitwa Safia Ngalapi, natokea Tanzania Media Women Association TAMWA Zanzibar.
Alafu
Kweli tunahitaji tuwe na sheria bora na rafiki ili ziwawezeshe waandishi wa habari kufanya kazi zao vizuri zaidi na kufikia yale malengo waliokusudia kwa jamii. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, sisi TAMWA tulifanya media out survey hivi karibuni ya kuangalia waandishi wa habari wa Zanzibar tunaandikaje habari za masuala ya udhalilishaji, gender based violence. Tulionekana kwamba miongoni mwa kriteria 15 tulizoziweka ilionekana kwamba katika masuala ya accountability waandishi wa habari wenyewe hatukiangalii vizuri kipengele hichi kuonyesha accountability kwa taasisi, kwa watendaji mbalimbali katika kufikia au kukwamua tatizo ya kile jambo ambalo tunaliripotia. Kwa hiyo ilionekana hilo ni tatizo. Survey ipo kwenye website yetu, tunaweza kuiangalia. Lakini ilionekana ni asilimia ndogo sana ya accountability, lakini na kuangalia kufanya analysis ya data na michango mingine kama mwandishi wa habari unapoandika ripoti yako. Lakini jambo jingine kumeonekana, sijui nafikiri hivi sasa, lakini ni tatizo sugu kidogo, kwamba upatikanaji wa zile taarifa kwa waandishi wa habari nayo ni tatizo, kwa sababu sisi TAMWA tunafanya kazi za advocacy na vyombo vya habari mbalimbali. Tunakuta kwamba waandishi wa habari ambao tunafanya nao kazi wanapata changamoto kubwa za kupata taarifa kutoka kwa watoa taarifa. Kwa hiyo hilo nalo ni tatizo sana.
asante.
Asante.
Shukrani, asante dada yangu Safia Ngalapi kutoka TAMWA. Comrade Hamza Kasongo, tumalizie dakika yako moja kwa sababu ya kusamani sana kwa sababu muda tumalizikia. Samahani comrade.
Asante sana sana sana. Dakika moja kidogo ina ufupi wake.
Kwa hakika mimi nataka kugeuza kibao kwa nyinyi waandishi wa hivi sasa. Mmeilaumu serikali na nini na ghasia, lakini wakati huo huo mmoja wenu Khalifa pale akawataja baadhi ya waandishi ambao wana utashi na ujasiri wa kuandika mambo kama anavyofanya Jenerali Ulimwengu. Kwa hiyo nyinyi mkifanya hivyo mambo yatabadilika. La pili ni kwamba enzi zetu za zamani kuna waziri wa mambo ya ndani alikuwa anawatetea askari jeshi ambao waliwapiga waandishi na kuwachania mashati na kuvunja kamera zao. Waandishi wakasema huyu waziri sisi hatutamtoa kwenye chombo chochote cha habari. Hakutolewa yule, tena ilikuwa ni enzi za Mwalimu Nyerere. Yule waziri ikabidi ahamishwe, akapewa na ubalozi ili aondoke kabisa Tanzania. Ndio nadhani alirudishwa kwenye chama, nimesahau siku nyingi tena. Mapuri najua. Kwa hiyo waandishi na nyinyi wenyewe mnayo nguvu, isipokuwa tu mna kucha zenu mmezificha, mnataka tu kulaumu serikali, mnataka kulaumu serikali. Yenu wenyewe mnakataa. Mimi kuna wakati fulani nilikuwa mwenyekiti wa magazeti ya serikali ya Kiingereza ya TSN. Na mwenyekiti wangu alikuwa ni Waziri Dr. Shija. Nikawaita wale wahariri wangu nikawaambia, jamani, tulikuwa tunaandika kila siku tu mwalimu nani kasema hivi nani kasema hivi, mauzo yetu yatabaki hapa hapa na magazeti yetu yatakuwa haleti uchumi kwa mtu yeyote. Kwa hiyo tuandike mazuri ya serikali, mabaya tuyaeleze, na chama cha upinzani kisema mazuri tuyaandike. Tulipofanya hivyo sales zikaenda juu na mishahara ikawa mizuri. Kwa hiyo siku zingine ni nyinyi waandishi mnafikiria serikali itasema hivi, serikali itasema hivi. Hapana, jaribuni.
Asante.
Asante sana.
Asante comrade, asante senior kwa mchango wako huo na ushauri mzuri sana. Naomba tutumie niliomba dakika 10 za kuongezwa ambazo zimeshaanza dakika 4 zilizopita nyuma, kwa hiyo zimebakia 6. Kwa hivyo nitaomba dakika mbili mbili sasa hapa kila mmoja kutuhitimishia, na nitaanza mwanzo kabisa kwa Salma kule. Salma uliwahi wewe, bila shaka nitakupa dakika moja sababu uliwahi pale mwanzo. Salma, dakika za 10 tafadhali. Tutakwenda hivi tumalize. Salma tafadhali.
Haya. Mimi kwa kumalizia, labda nikiulizwa nini kifanyike, cha msingi nitasema kwanza sheria tulizo nazo kandamizi. Umefika wakati madai yetu ya toka 2010 tunakaa tunapitia sheria, sheria zipelekwe Baraza la Wawakilishi na zipitiwe, kwa sababu tuna sheria mbaya. Lakini Khalifa pale kazungumzia kuhusiana na habari ya leseni. Sijawahi kusema pale popote, labda niseme leo. Suala la leseni na vitambulisho ni kikwazo kikubwa sana kwa waandishi wa habari. Mimi mwaka 2020 nimezuiwa nisifanye kazi. Ndio nasema sijawahi kusema na isema leo. Na nikaondoka kwenda Kenya, nikaambiwa nimekimbia. Sikukimbia, bali nilizuiwa kufanya kazi hapa. Na kwa sababu gani? Kwa sababu tume ya uchaguzi ilikataa kunipa permission ya kufanya kazi. Na wakati wa uchaguzi kama huna permission kutoka tume ya uchaguzi huwezi kufanya kazi. Vipi utakwenda katika kituo wakati huna kitambulisho? Kwa hivyo kama huna kitambulisho unatolewa. Kwa hiyo nilishindwa kufanya kazi na bosi wangu Deutsche Welle akaniambia niondoke kwa sababu alijua kwamba nitakuja kupata matatizo. Kwa hiyo niliondoka kwa sababu nilinyimwa kitambulisho, na hii ni miongoni mwa matatizo makubwa ya sheria yetu ya habari. Ina vipengele kila pahala, usalama taifa, sheria yenyewe, tume ya uchaguzi, sijui wapi, kila pahala ukaombe permission ili uweze kufanya kazi. Lakini jengine tunaweza kusema kwamba serikali ya umoja wa kitaifa, vyombo vya habari haviwezi kufanya kazi kwa serikali ya umoja wa kitaifa kwa sababu serikali ya umoja wa kitaifa yenyewe haijionyeshi. Chombo cha habari cha ZBC ambayo ni walipa kodi inaonesha kipindi kinaitwa Sauti ya Kisonge. Kwa nini kusiwepo na Sauti ya Vuga? Kama tuna sauti, kama kweli tupo katika serikali ya umoja wa kitaifa, unapofanyika mkutano wa serikali, sisemi wa chama, wa serikali, anasimamishwa kiongozi, naibu katibu mkuu wa CCM anazungumza, lakini haitwi naibu katibu mkuu wa ACT naye akazungumza. Kwa nini? Mfano mmoja tu juzi hapo wameitwa watu Ikulu, hakukuwa na sababu yoyote ya kuitwa naibu katibu mkuu wa CCM pale, lakini kazungumza, na wakati upinzani walikuwepo pale, mbona hawakuitwa? Kwa hivyo mimi nasema kwamba tunapoamua tunaweza, na tunaweza kwa sababu serikali yenyewe ianze. Tulimuona Amani Karume alivyoingia, alivyokuwa amepitisha wakati wake wa serikali ya umoja wa kitaifa ulivyoanza, alianza Dr. Shein baada ya mabadiliko ya 10.
Lakini bao la Kisonge lilikuwa haliandikwi. Vyombo vya habari vilifanya kazi kwa ukamilifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao wenyewe walionyesha mfano miaka 5 ya mwanzo ile ya Dr. Shein, na mawaziri walikuwa wakifanya kazi, hakukuwa na tofauti yoyote, na vyombo vya habari havikuwa vinatiwa mkono kama ilivyo sasa. Kwa hivyo tunasema kwamba tunapoamua tunaweza, lakini waanze wao sasa. Rais atuoneshe kwa dhati kama kweli anataka serikali ya umoja wa kitaifa, aviachie vyombo vya habari vifanye kazi. Na tumechoka na kuwa gazeti la serikali limekuwa gazeti la chama, linaandika nafasi za viongozi na hawatoi nafasi kwa wananchi. Wananchi wanapewa nafasi ndogo. Tunahitaji gazeti lifanye kazi na hatutaki album. Nasema album kwa sababu picha zote za rais, stori zote za rais, stori zote za wakubwa, wananchi hawapati nafasi.
Asante sana Salma. Na Comrade Kibanda.
Na nitajaribu ni kweli niongea mapema, lakini bahati wakati ule naongea nazungumza nilikuwa sijasikia sauti za wadau waliosema. Jambo la kwanza ambalo nakubaliana na wadau, yani kama wanahabari, kama vyombo vya habari, maana kuna vitu viwili hapa tofauti. Tunaongelea vyombo vya habari, hatujiongelei wahariri au waandishi wa habari. Tunaongelea taasisi, hatuongelei watu kwa maana ya mtu mmoja mmoja. Wajibu na dhima ya vyombo vya habari inabaki pale pale. Hakuna siku ambayo tutategemea kama itakuwepo sheria nzuri ya kufanya kuwe na uhuru wa vyombo vya habari kutekeleza wajibu wao. Wakati akina Mzee Salim Jenerali Ulimwengu alipokuwa ananiajiri mimi mwaka 97, sheria ya magazeti ya mwaka 76 ambayo mimi ndio ilitumika kunishitaki kwa kosa la jinai mwaka 2011 ilikuwepo. Wakati Jenerali Ulimwengu anatupa maelekezo sisi kuandika habari za rushwa, ufisadi ambao ulipelekea kujiuzuru kwa mfano au kuwajibika kama waziri kama Idi Simba kwa mfano, hiyo ni baadaye. Mtu kama Kitine alikuwa mbunge na waziri na wengine wengi. Sheria zilikuwa ni mbaya pengine kuliko hizo sasa. Wakati tunaandika habari za kina Maalim Seif Sharifu Hamad, kulikuwa na vitisho na waandishi walipigwa mpaka viboko, wengine wamechapwa, wamefanya nini, lakini tuliandika na ripoti. Kama ni mwandishi wa habari na vyombo vya habari, una chombo cha habari ambacho kinatimiza wajibu wake. Yuko mwandishi wa habari mmoja humu ndani, kupitia chombo cha habari mwaka 95 alipata ujasiri wa kuripoti matokeo ya kweli ya uchaguzi Zanzibar na akamtangaza mshindi, ambayo ni it was unethical kwa maana ya kwa muktadha wa maelekezo ya sheria, kama huruhusiwi kutangaza mpaka tume ya uchaguzi iwe imetangaza, lakini alipata ujasiri akatangaza. It's on record today. Hutiwi msukosuko, hupokonywi uraia, hupigwi, hushtakiwi, hutiwi. Sasa kuna chombo cha habari hapo, tuwe tayari to bear the cost ya kutetea wajibu na dhima ya vyombo vya habari katika jamii.
Asante sana kabisa, asante sana kakangu Absalom na dadangu Haura Shamte. Dakika zako mbili alafu tumalize Khalifa.
Asante. Mi nataka niseme kwamba waandishi wa habari ni zao la jamii. Ikiwa kuna jamii legelege, wanasiasa legelege, wanasiasa uchwara, tutegemee nini kwa vyombo vya habari? Bila ya shaka hakuna kitu kitakachotendeka. Sasa mwandishi wa habari kuandika habari za maendeleo hapa Zanzibar, huu ni mwaka wangapi tokea tufanye mapinduzi? Ni mwaka wa 59, kesho kutwa tunaingia wa 60. Mpaka leo sio kwamba ni vijijini kwamba hakuna maji, mpaka Stone Town hakuna maji. Waandishi wako wapi? Wanafanya nini? Kuna masuala ya rushwa yanaendelea katika miradi mbalimbali, katika miradi ya ujenzi wa barabara, katika miradi ya majengo, nani kama vile masoko, nani anaibua habari hizo? Waandishi wa habari tuko kimya. Kwa hivyo tuna tatizo, narudia kusema tena. Halafu kuna mtu hapa alisema waandishi nyeupe waite nyeupe, na vile vile mwingine akasema accountability hakuna.
Naomba niongezee pale alipozungumza Kibanda kuhusu mwandishi aliyotangaza kwamba CUF imeshinda 95, alikuwa Haura Shamte. Kibanda alitaka kunitaja, nikamwambia usinitaje, lakini madhali kashaisema bora nijitaje. Na kwa nini niliweza kupata
Ujasiri huo.
ujasiri ule? Kwanza zile habari, na maneno ya Salma ndio kwanza nasema leo hapa, zile habari nilizipata ndani ya tume ya uchaguzi. Tulikwenda waandishi wawili tu, tukauliza jamani, matokeo vipi? Siku ya 4 matokeo hayajatangazwa. Wale watu wa pale wakasema usitutaje, lakini habari ni hizi, matokeo ni haya. Kwa hivyo mimi nikapata ile figa. Baadaye nikaja huku nikafuatilia, kwa sababu walikuwa wamebandika matokeo kwenye vituo, watu tukapata matokeo ya nchi nzima Zanzibar. Bahati nzuri mhariri wangu Mbena Mwanatongoni alikuwa yuko strong sana. Nimemwambia kwamba kuna habari hii, Mbena akasema lete, nikaleta. Na niliponyoka sikushtakiwa wala sikufungwa, kwa sababu wakati ule ndo kwanza uchaguzi wa mwanzo wa vyama vingi, watu walikuwa hawajajipanga, serikali ilikuwa haijajipanga. Kwa hivyo nikachomoka, accountability ikafanyika, nyeupe nikaisema kwamba hii ni nyeupe na nyeusi ni nyeusi, na nikapita. Lakini kwa sasa hivi haiwezekani. Asante.
Khalifa, asante sana Haura kwa kutufunulia siri leo baada ya miaka 20 25 kupita. Asante. Naam. Khalifa.
Mtihani kuzungumza baada ya watoto kuzungumza. Anyway, mambo mawili. Jambo la kwanza nadhani ni kwamba kama nilivyotangulia kusema, watu wanaofanya kazi nzuri huko chini waendelee kufanya.
30.
Brother Jabir aendelee kufanya kazi yake anayofanya. Brother Maxence na Jamii Forums waendelee kufanya, lakini pia kuna mwandishi wetu Najat Omar wa The Chanzo hapa Zanzibar anafanya kazi nzuri, aendelee kufanya naye. Kwa hiyo kila mwandishi ambaye anafanya kazi nzuri aendelee kuzifanya, kwa sababu hakuna namna nyingine. Jambo la pili ni mapambano. Lazima tupambane. Dada Salma hapa amezungumza kuhusiana na sheria na nini na nini, na mimi nadhani ni muhimu sana tukaendeleza mapambano. Isipokuwa ni muhimu sana tukajua tunapambania nini. Mimi natokea Tanzania bara huko, na tukiwa na haya ma workshop yetu kuhusiana na masuala ya habari na nini, kusema kweli siku zote nasema kwamba naona kama vile tumepoteza mwelekeo wa tunachotaka kupambania.
Naam.
Sisi kule Tanzania bara ukienda kila sehemu ni kwamba tunataka sheria nzuri, tunataka sheria nzuri, sheria ya habari ibadilishwe iwe nzuri. Lakini mimi nasema hata ukawa na sheria nzuri kama Biblia au kama msahafu, kama serikali ndiyo itakayopaswa kukupa leseni ili wewe mwandishi wa habari au chombo cha habari ili uweze kufanya kazi yako, hiyo sheria bado itakuwa kandamizi. Kwa mimi nadhani tuwe na uhakika, tuangalie tu expand uwezo wetu wa kuimagine, tufikirie upya tunataka nini exactly. Na mimi nawashauri waandishi wenzangu, wadau wa masuala ya habari, tupiganie swala zima la self regulation hapa nchini kwetu. Serikali isiwe na jukumu lolote kwenye masuala ya kumpeleka mwandishi mahakamani au kukipa leseni chombo cha habari au kumpa leseni mwandishi wa habari. Waandishi wa habari waachwe waendeshe mambo yao wenyewe. Wao wenyewe ndio wapeane leseni, wao wenyewe ndio waitane, bwana wewe Kibanda umemkashifu huyu, wewe unasemaje? Huo ndio utaratibu bora ambao duniani kote unatumika. Mambo ya serikali kumpa leseni mwandishi wa habari, hayo ni mambo ya ajabu sana. Mimi sijui kama kuna nchi duniani serikali anapewa mwandishi wa habari anapewa leseni na serikali. Ukiendelea na utaratibu huo, uwezo huu wa waandishi kuandika habari za maendeleo, mama yangu Haura, waandishi wa habari kufichua maovu kwenye jamii yetu utakuwa mdogo sana, kwa sababu Haiyumkiniki serikali kuendelea kuvumilia endapo kama utachapisha habari zinazoiudhi. Kwa mambo mawili, tuendelee kufanya mambo mazuri huko chini, waandishi tufanye kazi licha ya sheria kandamizi zilizopo na vitisho, lakini pia tupambane na tupambanie kitu kilicho bora, sio sheria nzuri. Hatuwezi kuwa na sheria nzuri. Tuwachwe waandishi wa habari, tujiregulate sisi wenyewe, tufanye mambo yetu sisi wenyewe. Shukrani.
Asante sana sana kabisa ndugu yangu Khalifa Saidi. Kwa hakika muda umetumalizikia, lakini najua mjadala ulikuwa ndo unaanza hivi sasa. Niwashukuru sana kabisa Khalifa, dangu Haura, Comrade Absalom Kibanda, dangu Salma Saidi kwa kushiriki mjadala huu hivi sasa, na hapa tunafika mwisho. Asanteni sana pia hadhira yetu. Bila shaka baada ya mapumziko ya chai tutakuwa na mjadala mwingine kuhusu asasi za kijamii na mtazamo wao kwa jambo hili hili la siasa zilizoharibika. Asanteni sana kabisa.
Hongera.
Nadhani tutakubaliana sote kwamba tulikuwa na mjadala mzuri sana. Kwa hiyo naomba kwanza tuwa